Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Tuko na taarifa njema kweli kweli kwa Watanzania, lakini pia inaweza ikawa taarifa njema kwa kila mtu ambaye anapenda utulivu na amani. Hii ni taarifa ambayo ameitoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Mbowe ametangaza ya kwamba wamesitisha maandamano ambayo waliyapanga kufanya tarehe 23 mwezi huu. Sababu ameweka wazi, utakwenda kufahamu sababu za Freeman Mbowe na Chadema nzima kusitisha maandamano. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze sababu ambayo aliitaja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe iliyosababisha wao wasitishe swala zima la kuandamana tarehe 23. Mbowe amesema ya kwamba wamefanya hivyo kusitisha maandamano hayo kwa sababu wamewaachia viongozi wa kiroho wakutane na Rais Samia ili waweze kujadili mustakabali wa mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Hivyo ametangaza ya kwamba wamesitisha ama wamehairisha maandamano ya tarehe 23. Viongozi wa kiroho, kwa maana viongozi wa dini, ndio watakwenda kukutana uso kwa macho na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuyaweka mambo sawa. Hivyo kwa wale wote ambao walikuwa wameandaa makombola yao, waliokuwa wameandaa baruti zao, wameandaa kila kitu chao, basi waachane na mpango wao wa kuandamana, kwa sababu tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yeye ametangaza tena hakuna maandamano tarehe 23. Kwa maana Freeman Mbowe amechukua maamuzi ya haraka na upesi ili kuweza kusolve kile ambacho kinaendelea. Ni kwamba viongozi wa dini ndio watakaohusika kuongea na Rais Samia. Ameona mbali sana Freeman Mbowe kutokana na kile ambacho walitaka kukifanya kilikuwa sio sahihi. Hata jeshi la polisi liliweza kusema hivyo, sio sahihi, yalikuwa ni maandamano haramu na wangeshughulika na wale wote ambao wangeandamana siku hiyo. Uamuzi umeshatoka kwa Mbowe, hakuna maandamano. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.